ECOWAS ni nini? Ndugu yangu Mkenya mzalendo, tuko na tume mengi ama muungano mengi ya barani Afrika yenye faidi Mwafrika mwenyewe kama mwananchi mdogo. Tumekuwa na ukosefu ya usalama pembe zote ya Afrika kwetu. Tumekuwa na ukosefu ya chakula, kumekuwa na ukosefu ya muundo msingi barani Afrika kote. Afrika ni nchi tajiri bora. Afrika kuna rasilimali mengi, lakini unapata kwamba sisi wote tunabaki tukinungunika, sisi wote tunabaki tukiumbishwa na mambo yenye yasieleweka, kwa sababu viongozi ambao tunachagua, viongozi ambao wanawakilisha tumbo zao na familia zao. Kuna muungano mmoja ambaye ni barani Afrika kote ambayo imeweka nchi zote 55 barani Afrika ambayo inajulikana kama ECOWAS. ECOWAS ni muungano ya waizi. ECOWAS ni muungano ya wakora. ECOWAS ni muungano ya wabeberu. ECOWAS ni muungano ya kugandamiza haki ya mwanaafrika. Kuna nchi tatu barani Afrika ambao wanaongozwa na majenerali ya jeshi. Moja wao ni nchi ya Mali ambao ilipinduliwa na jenerali wao ya kijeshi kwa sababu uongozi mbaya ya Mali. Kabla Mali ipinduliwe na wanajeshi, ya kwamba wananchi waliona ya kwamba wanadhulumika, wanagandamizwa vibaya, ya kwamba wanalipa ushuru lakini hawaoni muhimu ya ushuru ambao wanalipa kama wana Mali. Ikamlazimisha wanajeshi pamoja na jenerali yao ikampendua uongozi ambayo inadaiwa ya kwamba ilichaguliwa na wananchi kulingana na demokrasia ambao wanasema kwamba demokrasi iko Afrika. ECOWAS ilikuwepo wakati uchaguzi inaibiwa Mali, na hawazungumuzi tatizo la mwananchi, lakini wanazungumuza tatizo la kiongozi ambao wako kwenye madaraka, kwa sababu inafanya masala yao kama ECOWAS, lakini ule kiongozi, rais wa jamhuri ama rais wa jamhuri hiyo hafanyi matakwa ya mwananchi ule mdogo. ECOWAS ni muungano ya waizi, ni muungano ya wauaji. Namba 2, nchi ya Niger. Niger ni nchi ambayo pia wamekuwa na uchaguzi, wamekuwa na maraisi, wamekuwa na serikali ambayo inadaiwa kwamba imechaguliwa na wananchi, lakini kwa sababu uongozi mbaya ya serikali na rais aliyekuwa Niger, ikamlazimisha wanajeshi wakachukua hatua mdhabuti ama hatua ya kupendua serikali. Kupendua serikali sio kwa sababu ni tamaa ya wanajeshi kupendua serikali, lakini wao pia wanajaribu kuangalia taifa hili is belong to us, not belongs to politician alone. Sasa hao wanasiasa wakiingia madaraka wanasahau ya kwamba wanafaa kufanya kazi ya mwananchi ule mdogo, ili mwananchi apate kufaidika na apate kuondoka kwenye umaskini na chochole ya maisha. Lakini Niger, rais wao walikuwa wanafanya maslahi ya ECOWAS, kwa sababu ECOWAS imebeba viongozi ambao ni watundu, viongozi ambao ni wauaji, viongozi ambao ni waporaji. Wanadanganya kwamba wanatumikia chini ya sheria ya nchi yao pamoja na uhuru ya kujieleza ama pamoja na uhuru ya uchaguzi, lakini uchaguzi ile inaibiwa. Swala ambalo nataka kuuliza, hawa majenerali wakiondoka katika kwenye ECOWAS, wanaondoka kwa sababu hawajawahi ona manufaa ya ECOWAS, ya kwamba ECOWAS uchaguzi inapofanyika kule maeneo kwenu wanaibiwa, kisha ukishaibiwa ECOWAS hawawezi zungumuza ya kwamba uchaguzi ile ambayo imefanyika Mali, uchaguzi ile ambayo imefanyika Niger haifai. Tunataka uchaguzi wa huru na haki, ili kila mwanasiasa ama kila mirengo apate haki yake, ama mwananchi ule ambaye aliyerauka kupanga foleni apate haki yake kwa mwananchi ule mdogo. Number 3, Ibrahim Traore, kapteni ya Burkina Faso. Na leo nataka kuzungumza kuhusu huyu jamaa ya Burkina Faso. Jamaa huyu amefanikiwa kulipa madeni ya Burkina Faso zote tangu apindue serikali ya Burkina Faso.
Ibrahim Traore alipochukua nafasi ya kuongoza nchi yake kama Burkina Faso, Captain Traore aliona ya kwamba ili tuendeleshe taifa letu ya Burkina Faso lazima niondoke kwa madeni ya wazungu, ya kwamba minyororo hii ambayo inafanya sisi kama Burkina Faso tunakuwa watumwa ya nchi ya France, lazima niondoke katika kwenye hotumwa ya nchi ambayo ni France walio colonize Burkina Faso. Mkenya mwenzangu, leo hii Burkina Faso wamefanikiwa kulipa madeni zote ya wazungu ambao ilikombo ama ilikopwa kiolela na wale waizi watangulizi ambao walikuwa na kula Burkina Faso. Leo hii Burkina Faso, Captain Ibrahim ama Ibra Traore amefanikiwa zaidi kununua zaidi ya matinga tingatinga 500 ya kufanya kilimo ili Burkina Faso wakuwe na chakula ya kutosha. Ni nani kiongozi? Yule mwizi aliyeiba kura ya Burkina Faso akijikanganya yeye ni rais, ama huyu kapteni aliyependua serikali ya nchi yao, lakini sasa anamarisha uchumi ya Burkina Faso? Mali uchumi yake inaendelea vizuri. Niger uchumi yake inaendelea vizuri kwa sababu gani? Wamegundua kwamba ECOWAS imebeba viongozi ambao ni waizi. Wamegundua ECOWAS imebeba viongozi ambao ni watundu, ya kwamba wanaiba kura ya wale ambao wanafaa kubadilisha Afrika, kisha wanaweka wale viongozi ambao wanafanya maslahi ya wasungu, kisha Afrika wanazidi kukua watumwa ya mzungu. Ibrahim Traore amekataa kukua mtumwa ama mtumwa ya wazungu kwa sababu wanasema kama Afrika ndio nchi ambayo iko na mali, itakuwaje Afrika kwetu ndio bado watu ni omba omba? Itakuwaje Afrika kwetu ndio watu bado wanakufa na njaa? Na Afrika ndio bara ambayo imebarikiwa na mvua. Afrika ndio bara nchi ambayo imefanikisha na mashamba mazuri ambayo imejawa rutuba. Afrika ndio imebarikiwa na madini ya aina mbalimbali. Sidhani kama kuna nchi hapa ulimwengu ambayo itashinda Afrika ambayo iko na madini mazuri kushinda barani Afrika. Captain Traore anasema kwamba lazima tubadilishe uchumi ya barani Afrika, na tusipofanya hilo, mimi na wengine ama na wenzangu ambao wa Mali na Niger tumejiondoa katika kwenye muungano ya ECOWAS. Kongole hawa majenerali. Lazima nchi zingine pia ichukue mkondo kama hilo ili tupate kuondoa katika kwenye ECOWAS. Leo hii kuna vita kali Burundi, lakini hautasikia ECOWAS wakizungumuza kwa sababu wanajua yule rais Tshisekedi ya kwamba ni mwizi mwenzao, ni mtapeli, ni mnyang'anyi mwenzao. Hakuna siku ECOWAS watazungumuza kuhusu vita ya DRC Congo kwa sababu wanajua tukizungumuza tutatoa moja wetu ambaye ni mwizi mwenzetu. Ndugu zangu, kuna baadhi ya muungano ambao tunaona hapa barani Afrika ni muungano ya kuibia mwananchi. Kongole sana ama majenerali kukataa hutumwa ya ECOWAS. ECOWAS ni muungano ya waizi. ECOWAS ni muungano yenye haiwezi fanya mwananchi ya Mwafrika hapate haki yake, ila tu jukumu la ECOWAS ni kuwarudisha Afrika nyuma. Tumeona nchi mingi wakitumbuka katika kwenye migogoro ya uchaguzi. Tumeona Sudan, ECOWAS wajaleta suluhisho Sudan. South Sudan pia tumeona vita. ECOWAS hawakusuluhisha kwa sababu wanaogopa kuingia, kwa sababu wanajuana kwa vilemba. Mwizi hawezi kanya mwizi mwenzake. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki. Lazima tukatae hunyama ambayo inaongozwa hapa barani Afrika. Afrika, sisi kama Afrika lazima tusimame kidete kudai haki zetu kama Afrika, kwa sababu sidhani kama kuna mtu wowote atakaye kuja kukomboa barani Afrika kama sio sisi wananchi. Tusitegemee viongozi ambao ni wafisadi. Wakati imefika tugundue ama tuchague ama tuamue ni kiongozi ipi atakaye kuja kumarisha maisha ya mwana Afrika. Huko na akili timamu, huko na nguvu. Hebu tujaribu compare nchi yako na Mali. Jaribu compare nchi yako na Niger. Jaribu compare nchi yako na Burkina Faso. Kama nchi yako ni bora kushinda Burkina Faso leo, Endelea kupigania upate taifa lako. Mimi ningeambiwa nibadilishe taifa ama nibadilishe uraia, ningeenda Burkina Faso mahali kuna Captain Traore Ibrahim. Asanteni sana, Mungu awabariki.